Kuna umuhimu gani wa kujenga nyumba kwa kutumia ramani? Huu ndio umuhimu wa kujenga nyumba kwa kutumia ramani. Sasa basi, kabla sijaendelea, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapoposti video zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba bora na za kisasa. Pia vile vile unapokuwa una like, una subscribe, una share na kucomment, unakuwa unanipa nguvu ya kuendelea kutoa elimu zaidi na zaidi, kwa sababu najua nina watu ambao wananifuatilia na kusikiliza. Sasa cha kufanya kama usha subscribe, basi ishare, isambaze kabisa kadri uwezavyo, ili wengi wao wote wengi waweze kuiona na kupata hii elimu, basi mimi nitakuwa nafarijika sana. Kuna baadhi ya watu hupuuzia ujenzi wa nyumba kwa kutumia ramani na baadaye huanza kujutia kosa hilo. Kama hujui umuhimu wa kujenga nyumba kwa kutumia ramani, nisikilize kwa makini unielewe zaidi. Wewe ambaye bado haujajenga nyumba yako na wewe ambaye unatarajia kujenga nyumba nyingine. Umuhimu wa kuwa na ramani ya nyumba au jengo. Ramani hutoa maelezo ya kitaalamu, vipimo vinavyotakiwa kufuatwa na mafundi au mainjinia wakati ujenzi wa nyumba yako unaendelea. Ramani inakurahisishia kujua mahesabu yanayohitajika katika ujenzi wa nyumba yako. Ramani itakusaidia kujua vifaa vya ujenzi ambavyo unatakiwa kuandaa, mfano tofali, mawe ziwe za tofali za bloko au za kuchoma, hata kama ni tofali mbichi, kokoto, sementi, mchanga, bati na kadhalika na vingine vingi. Ukiwa na ramani unaweza kuvipigia mahesabu. Kwa nini sasa mnanipigia simu na kuniambia, "Oh, najenga kanyumba ka vyumba vitatu, nitakatumia material ngapi?" Huwa nawaambia ramani nahitaji. Basi ndio sababu ni hiyo, kwamba nikiwa na ramani naweza kupiga mahesabu ndio tukapata ile material unayohitaji. Ukadiriaji kiholela unaweza kusababisha kununua material ya ujenzi mengi zaidi au kidogo zaidi. Ukitumia ramani, material kama ni kufeli akawa kidogo, basi anaweza akafeli kidogo sana, kama ni kuzidi anazidi kidogo sana, lakini ukadiria bila ramani ndio tunakadiria mpaka unakomesha. Sasa ramani ya nyumba itakusaidia kupata kibali cha ujenzi kutoka mamlaka husika iliyoamriwa kutoa vibali vya ujenzi. Ramani inakupa muonekano, namna ya kujenga, mifumo unayotaka katika nyumba yako wakati wa ujenzi kulingana na ukubwa wa nyumba yako. Ramani inakupa taswira na usanifu wa jengo au nyumba yako jinsi itakavyokuwa kipindi umalizapo. Jinsi itakavyokuwa kipindi umemaliza ujenzi wa nyumba yako kwa ujumla. Hapa namaanisha ramani itakuonyesha jinsi nyumba yako itakavyokuwa utakapokuwa umemaliza ujenzi wa nyumba yako hadi finishing. Unaziona hizo picha hizo? Hizo ni picha za ramani. Hii unazoziona hizi hapa. Hizi ni picha za ramani na sio nyumba halisi zilizojengwa. Kwa hiyo zinakuonyesha kabisa hii ramani yangu nyumba itakapokamilika itakuwa na muonekano huu ikiwa imeisha kabisa. Ramani ndio inaweza wewe kupata kibali. Ramani ndiyo inayokuwezesha wewe kupata kibali cha ujenzi kutoka serikalini. Ikiwa unaanza ujenzi bila ramani, huwezi kupata kibali, kwa kuwa injinia wa mji husika ni lazima akague, aweze kuona kama ramani unayotaka kujenga imekidhi vigezo muhimu vinavyohitajika, na akijiridhisha kuwa imekidhi, unapewa kibali cha ujenzi, na kama haijakidhi hupewi kibali. Kwa hiyo kama haijakidhi, ni nini kinachofanyika? Unarudishwa na unapewa maelekezo kwamba hii ramani haijakidhi vigezo na uende ukairekebishe sehemu kadhaa kadhaa, atakuonyesha pale. Zikishakidhi basi atakuja kukupitishia na kukupatia kibali cha ujenzi. Na ndio maana hapa kwa mjenzi wa nyumba ramani zetu tukiwa mbali mpaka saizi tunavyoongea huu mwaka 2024 ni mwaka wa 17 sasa tukiwa tunafanya hii kazi, hatujawahi kataliwa ramani yeyote, kwa kuwa huwa tunahakikisha tunafanya kitu kilicho bora ili kuepukana usumbufu wa mteja, ili kwenda na kurudi huwa hatuhitaji.
Nadhani waliofanya kazi na mimi wao wenyewe pia ni mashuhuda. Huo ndio umuhimu wa ramani ya nyumba. Sasa basi, ni nyumba zenye ukubwa gani zinatoa kibali? Hamna ukubwa. Ukiwa unajenga kanyumba kadogo, unajenga nyumba tu kubwa kwa ya kuishi, unajenga gorofa, haijalishi ni nyumba yenye ukubwa gani, kibali kinahitajika na ni lazima ramani ihitajike. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Akaunti hii ya Mjenzi wa Nyumba pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada zaidi wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizi unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana kwa video zaidi na zaidi. Shukran.